Mambo Madee.
Poa, niambie.
Poa, karibu kwenye 5 Gear.
Shwari. Bana, shukuru, nafurahi.
Leo nimeamua kuchagua wewe uwe icon wetu ndani ya 5 Gear.
Nafurahi kupata nafasi. Unajua sisi tuko wengi, lakini unapopata nafasi ya kufanya interviews kwenye bonge la pindi kama hili, nakuwa happy kinoma yani.
Yeah.
So nafurahi leo.
Okay, so guys, kama nilivyokuambia leo hii niko na mtu ambaye anafahamika kama Rais wa Manzese. So he's here, anaitwa Madee. Kama jinsi watu wanavyofahamu kwamba ni rais wa Manzese, sasa hivi kuna uchaguzi mkuu ambao unakuja. Wewe ungependa kuambia nini wananchi ambao wanakutazama sasa hivi?
Kufikiria kama kwenye 5 Gear kutakuwa na maswali ya msingi kama haya. Unajua hivi ndio vitu ambavyo vijana sasa hivi tunatakiwa tuviangalie kwa ukaribu, kwa sababu watu wanajipatia maisha mazuri, wanajipatia good time nzuri kwa sababu ya kura zetu sisi, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hili swala kama mtu utaendelea kukaa tu kuna wapiga kura siku hizi si au wapiga kura ni basi, unakuwa unajinyima haki yako ya msingi. Kiukweli hakuna kitu kizuri kama kwenda kumchagua yule kiongozi unayemtaka, kwa sababu yeye ndo atanyoosha mstari wa maisha yako.
So Madee, kwa nini uliamua kuchagua Harrier?
Mi utaratibu wangu, unajua mimi gari kwanza sinunuagi hapa. Mimi gari huwaga naagiza direct hapa, na kampuni ambayo mwenyewe naitumiaga kwa ajili ya kuagiza gari. So mimi huwaga kila baada ya miezi 4, mi gari zangu zote naendesha kila miezi 4 nabadilisha gari. Hadi sasa hivi toka napata akili nimeshaendesha gari zaidi ya 15. So mwanzo nilikuwa naendesha gari ndogo ndogo hizi. Hii ndo gari yangu kubwa ya kwanza kabisa kuiendesha, lakini mwanzo nilikuwa naendesha Cargo, nimeendesha Sienta, nimeendesha Gaia, nimeendesha Opa, mara mwisho nimeendesha Noah. Gari ya mwisho kabisa kabla hii ilikuwa inaitwa Asis. Kwa hiyo ni utaratibu wangu, yani mimi katika vitu ambavyo navipenda au nadhani vitu ambavyo ndo viko kwenye nafsi yangu kuendesha gari mpya. Yani nikiendesha miezi 4 tu nakuwa nishaichoka, nataka gari nyingine mpya. Kwa hiyo ndo utaratibu wangu mimi kuendesha gari mpya bwana.
Okay, kwa nini uliamua kuchagua hii new model? Kuna utofauti gani na new model na old model?
Old model tushasema ni old model. Mi mwenyewe ni new model. Kwa hiyo nataka kuendesha kitu ambacho ni cha kisasa zaidi. Old model ni toleo ambalo limeshapita. Alafu tofauti yake ni kubwa sana kwa sababu hizi new model kwanza zina muonekano ambao mzuri.
Yeah.
Kwa haraka haraka mtu ukikatiza nayo ghafla aweza akajua lile range au lile nini, lakini hii ni Harrier. Tofauti yake nyingine hii CC zake hizi ziko za aina mbili, kuna 6 na kuna 4.
Madee, ni gari gani ambayo uliweza kumiliki ya kwanza kabisa? Kwa sababu mimi yani kwa historia yako fupi ambayo nilifuatilia, sio kama umetoka kwenye ile familia ya kiushua, umehaso mwenyewe.
Sure.
Gari yako ya kwanza kumiliki ilikuwa ni lipi na ulifeel vipi the first time umeingia kwenye gari?
Gari yangu ya kwanza kabisa aliniuzia bosi wangu anaitwa Jafari ambaye ni kaka yake na Babu Tale. Ilikuwa inaitwa Chesa Mark 2. Wenye kipindi kile zinaitwa mayai. Nilinunua 1,500,000. Hiyo ndo gari yangu ya kwanza kabisa kuimiliki.
Ooh.
Huwezi amini, yani siku hiyo naendesha narudi nao nyumbani namwambia mama, hii ni gari yangu nimeinunua. Mama yangu ananifukuza, toa wewe, gari za watu utapata ajali, utadaiwa. Si naambia mama nimenunua, mama yangu aamini mpaka imekaa mwezi mzima, yani naenda narudi ndo kaamini kama hii kweli gari yake.
Kwa Madee, najua kwamba umemiliki magari mengi sana. Na tangia umiliki gari yako ya kwanza mpaka hii sasa hivi, ni momenti gani mbaya ambao uliweza kuipata kukumbana nayo ukiwa kwenye safari zako barabarani?
Kuna mbili. Ya kwanza ilikupo kabla sijabadilisha gari, niko na hiyo hiyo Chesa, nimeenda maeneo fulani hivi yanaitwa Mabibo Jeshini. Kipindi hicho nilikuwa nazindua albamu yangu ya kwanza kabisa, Kazi Yake Mola. So tulikuwa tuna flyers tunabandika bandika kwenye makaratasi. Sasa ile gari ilikuwa ina mziki mkubwa kinoma. Kwa hiyo nikaenda sehemu nikawa nimepaki hivi nabandika makaratasi. Sasa ule mziki machizi kama wana mind yani, piga makelele ni mablaza meni. Zile unajua zile roho mbaya tu. Kaambia basi poa nitazima jamani, kabla sijamaliza nitazima. Na mwana kaja naambiwa kapiga gari ile teke. Sasa mimi kitendo cha kupiga gari teke, alafu mimi najua kabisa kwamba gari yangu nimenunua mimi, nimetoa 1,500,000, alafu ya pili nimebadilisha gari sasa, kuna gari moja naendesha Funcargo, tunatoka kwenye show Tabora, tumechoka kinoma. Tufika Ubungo, kabla hajafika Ubungo Mbezi kuna foleni sana.
Sasa ile foleni ile unajua kuna kutanua pembeni. Mimi nikawa nimetanua pembeni. Tanua sasa kuna mwana yeye wako kama watatu hivi, design wametoka kwenye mishemishe zao. Wanajua kabisa gari inakuja lakini hawapishi. Sawa, hawapishi kwa sababu wao wana sheria, kwa sababu huku walipokaa ni sehemu ya kutembea kwa miguu raia. Kwa mimi nikawa nawaomba, bwana mimi naomba kupita, naomba kupita. Machizi hawataki kupisha. Sasa mimi nikawa nataka kupisha, kwa hiyo mimi nikawa naisogeza ile gari pole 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 pole. Bahati mbaya nikamgusa yule mwana wakati anazuia mguu hivi, nikamgusa kwenye mguu. Basi alirudi, unaambiwa akachukua jiwe, akaja mpaka pale kwenye gari pale. Kwa hiyo huku hakuna njia yenu sijui nini nini nini. Nikaona anazingua, nikampiga kipushi na gari. Unajua nikazungusha gari nikamtia kipushi hivi kwa mbele. Mwana akaanguka mbele. Kuanguka mbele mimi nikapita. Katika kupita kumbe mguu mmoja ulikuwa bado uko barabarani. Kwa hiyo nikaupanda ule mguu. Kupanda ule mguu uliambiwa unasikia jamaa analia pale chini huku, mwana anakuja na bonge la jiwe, anakuja nalo kuniambia namuona, ikabidi mimi nikimbize gari. Kuna boda moja hivi la kuingia Mbezi, nikaingia lile boda afu nikazima taa. Kwa hiyo akawa anioni mimi nakimbia. Nikaingia kuna sehemu moja hivi kuna mshikaji wangu nikampigia simu, bwana fungua geti nakuja. Bwana kuna nini? Naambia wewe fungua geti. Mwana akafungua geti nikatia ndinga ndani nikakausha, maana sikia huku boda boda zinapita. Kapita huku kapita wananitafuta. Kwa hizo ndo vitu ambavyo mimi nimewahi kukutana navyo, lakini hizi ajali sijui kafa mtu si nini nini sijakutana nazo. Alafu nakuwa niko makini sana sasa.
Na pia ulivyofika tu hapa, kiukweli mimi nilikuwa attracted na gari yako. Nimeona kuna some vitu ambavyo umeweka. Hivi vitu vilikuja na gari au uliweza yani kuimodify gari yako we mwenyewe hapa nchini?
No, mimi mshikaji wangu ni Pimpa. Mimi namuita Pimpa, anaitwa Deep Sound.
Oh.
Yaani kabla haijaja tu wakati namuonyesha onyesha kwenye email zangu, bwana gari yenyewe ndio hii hii, kwa akawa kasha design atakavyokuwa anaifanya.
Yeah.
Nilipofika tu akaniwekea taa hizi LED. Unaona hii ni sticker, haijaja hivi, hii ni sticker eh. Kaweka yeye sticker humu, kaweka yeye.
Okay.
Kwa sasa kuna vitu vingi sana ameviongeza ongeza sound eh. Kwa hiyo yani yeye ndo anajua hilo zoezi. Mimi napenda gari kuonekana gari, yani niendesha gari nikipita tu hivi mtu aishangaa ile gari gani.
Kuna kitu ambacho uliniambia kwamba unapenda kumiliki, yani kila baada ya miezi 4 unapenda kuchange gari.
Yeah.
So for now una hili.
Yeah.
Baada ya miezi 4 to expect gari gani?
Range.
Range.
Ya inayofuata ni range.
So Madee, tangia uanze kumiliki gari yako la kwanza mpaka hapa sasa hivi, una ufundi wowote wa, yani ulipata ujuzi wowote wa magari?
Okay, uzuri wenyewe sasa mimi wakati namaliza darasa la saba, faza yangu wakati nasubiria majibu ya darasa la saba kwenda form 1, sisi kwetu nje kuna garage. Kwa hiyo mimi washikaji zangu wengi sana, Garincha, Misi Monzo, wote hao ni washikaji zangu ambao wao wanatengeneza magari. Kwa hiyo na mimi nikawa kila nikiamka na dili nao pale, na mimi natengeneza magari, nimejifunza funza vitu vingi sana. Lakini nakumbuka siku kama ya pili ya tatu hivi naingia pale garage, walikuwa wananitania tania, wewe bwana huwezi mambo, wakawa wanajifanya eti wananituma, wananipa labda 1000 au 500, eti mtu anakutuma kanunua umeme wa gari. Sasa unajua wewe kwa sababu unawaheshimu mafundi wale, au sio?
Yeah.
Unapewa hela eti kanunua umeme wa gari, basi wewe unachukua ile hela unaenda kuzunguka nini, lakini zile zote ni katika kukuchangamsha tu kwamba uzoee hizi haso za hapa.
Yeah, it's true.
Kwa mimi garage nimekaa almost kama miezi 7 8. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo, sijui gari ikizima mimi najua nianzie wapi kuiangalia. Labda nitashindwa masuala ya umeme wa gari, lakini engine mi gari najua kama tatizo limeanzia hapa, limeanzia hapa, so naweza nikarekebisha.
Na pia dream car yako imekuwa nini? Najua kwamba umemiliki magari mengi sana, lakini I'm very sure unakuwa na ile dream car ambayo una wish yani uimiliki, hata kama ukiwa nayo ukipata sasa hivi, I'm very sure kwamba hautoiuza kama unavyosema ya mengine unauza every after 4 months.
Okay. Hama ndo gari ambayo kila siku naiwaza kwenye kichwa changu. Naiwaza sana Hama.
Ah.
Natamani kukaa kwenye Hama, niwe nawaangalia watu wenye vigari vyao vidogo kwa hivi yani. Sio?
Guys, I'm very sure utakuwa umesikia mengi sana kutoka kwa Madee, and as usual, ukitaka kupendeza the way I am looking today, naenda shukia pale maeneo ya Kinondoni. Haya yote ni mambo ya Yahaya, utaweza kupendeza kama mimi. Kama ninavyokuambiaga kwamba ukiwa unaelekea Morocco, mkono wako wa kushoto shuka kituo kinaitwa Studio, utakutana na Yahaya Boutique. Na pia ukiwa unaelekea Kinondoni Makaburini, kituo cha Manyanya, mkono wako wa kulia utakutana na Yahaya Boutique. So utaweza kupendeza na kuweza kung'aa kama mimi jinsi ninavyong'aa leo hii from head to top.
Kwa hiyo mimi leo nataka kwanza nipekue gari yako.
Eh?
Unawekaga nini kwenye gari yako? Yes, watu waweze kujua kama kuna vitu ambavyo vingine havihitajiki huko, they should also know.
Ama noma. Ama noma.
Poa guys, so tukacheki ndani ya ndinga la Madee. Okay guys, kama basi nilivyokuambia leo nimeingia kupekua gari la Madee niweze kujua kuna nini ndani. Kwanza the first thing ambacho kimeni attract ni hizi hapa, ni Beats by Dre. Seriously, I really love these things. Madee, yani nazipenda sana.
Napenda. Sasa hizi mimi nakuaga nazo, nikiona imekaribia kuchakaa huwa nanunua nyingine.
Yeah.
Humu kuna ya zamani.
Oh. Oh, that's really good.
Unaona hii imeisha. Lakini nimekaa nayo almost miaka 3. Kwa hiyo nimeona imekaribia kuisha tu nikanunua hiyo. Afu hii inahifadhiwa tena.
Naona kuna something, kuna Versace perfume. This is really good. What else? Hapa kuna nini kingine?
Hiyo kamera hiyo.
Huku kuna camera.
Cool.
Open, sorry.
Hayo ni mafuta ya nywele.
Haya ni mafuta ya nywele. So guys, as you can see, so kwamba napigia promo hapana.
Nywele.
Kuna nini kingine huku?
Haya pia ni mafuta ya nywele. Hii ni simu. Ni simu ambayo bado sijaitumia.
Kwa hiyo umeipaki tu bado.
Ni mpya kabisa.
Nini kingine? Kuna Quran.
Fungua, fungua, fungua. Mashaf.
Mashaf.
Yeah.
Yaani ni heshima yake, naogopa hata kuishika.
Hii ni mashafu, hii ni Qur'an tukufu. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Vitu vyote ambavyo tunajaribu kuvifanya vilishaandikwa humu.
Oh, okay.
Afu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo muda mwingi najisomea.
That's true.
Mimi nimemaliza chote hiki.
Ah, kwanza Madee inakuwaje hizi namba?
Yeah. Hizi.
Aha.
Unajua sasa hivi gari zinakuwa nyingi sana Tanzania. Kwa siku zinatoka gari hata 4,000, 5,000. Kwa hiyo namba zile zinaenda haraka haraka. Sisi vijana tunapenda kutumia gari kutokana na namba. Sijui sasa hivi kuna D nini, C D Y, C nini nini, au sio?
Yeah.
Sasa mimi nimechelewa kuisajili gari yangu ili nije kupata namba ambayo ni ya leo leo.
Okay.
That's why umeona sijaweka namba bado na bado sijasajili wala.
Na ukiwa barabarani hawakusumbui ma traffic?
Hao wananisumbua, lakini sasa kila kitu ninacho.
Oh yeah.
Leseni ninayo, mafaili ya hii gari yote ninayo. Kwa hiyo nawaambia tu bwana bado.
Mimi naomba wakati unaendelea kuongea na funguo huko ndani.
Haya.
So inakuwaje? Naona kama una boutique ya nguo huko kabisa. What's happening huko?
Unajua sisi tunavyotoka nyumbani waga tunatoka tu, lakini hatujui lolote litakalotokea huko mbele ya safari kutokana na kazi yetu.
Yeah.
Muda wote natakiwa niwe smart. Sio naweza nikapigwa simu, natakiwa kwenye interview sehemu yoyote au kufanya kitu chochote. That's why huwaga natembea na nguo zangu kwenye gari.
Oh, that's true.
Nachagua baadhi ya nguo labda 6 7 na viatu pia 3 naweka kwenye gari, ndo nakuwa natembea tembea nazo.
Yeah, this is true. Hii ni Puma, right?
Ya Puma, napenda Puma. Sasa hii unaona Puma.
Yeah, me too, I love Puma. This is really good. Una taste nzuri kiukweli ya vitu. Nimeona.
Mimi kabla ya kuwa mwanamuziki nilikuwa nacheza mpira.
Yeah.
Hata Manzese mimi walikuwa wananitambua sana kwa sababu ya mpira, sio muziki.
Oh.
Kwa hiyo imetokea, tunajua sometimes Mungu anaamua tu wewe uelekee huko. Kwa hiyo washikaji zangu wengi sana mimi wameelekea kwenye mpira. Mimi ndo nimeangukia kwenye